Hallelujah. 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 Women of faith, can you say hallelujah? The victorious women, can you say hallelujah? Wamama wa imani, sema hallelujah. Wamama wenye mwito ndani yao, sema hallelujah. Father, we give you praise. Father, we give you honor. Father, we glorify your name. Father, we adore you. Father, we honor you. Kama si mkono wako Bwana, tungekuwa wapi leo hii? Kama si faraja zako Yesu, tungekuwa wapi leo hii? Kama si wewe Bwana, nasema tungekuwa wapi leo hii? Kama si neema yako Bwana, singekuwa wapi leo hii? Kama si damu ya msalaba, tungesema nini leo? Kama si wewe Bwana, tungekuwa wapi leo? Tunasema ni wewe, tunasema ni wewe, tunasema ni wewe. Mtu inua mikono juu, tunasema ni wewe. Sema ni wewe Bwana, sema ni wewe Bwana. Umetufikisha hapa, umetuleta hapa, ni kwa neema tu. Father, thank you. Thank you for your servant before thee, O God, ready to speak your oracle, ready to speak your word. Father, thank you for the far you have carried her. Just use her as an instrument. Mtumie Bwana kama chombo, chombo tu, e Mfalme. Yeye ni mfereji Bwana, akatumiwe na wewe. Munyang'anye yaliyo yake, mutie yaliyo yako e Bwana, katika sauti hii Bwana inapotoka ndani mwake, asionekane yeye Bwana, ila wewe onekana katika maneno atakayoyasema, maana wewe ni Mungu. Zaidi ya yote Kristo, fungua masikio yetu ya ndani, fungua masikio yetu ya ndani. Zaidi ya yote Kristo, ukatupa utulivu wa kukaa chini na kusikia neno hili, maana wewe ni Mungu. Hata linapofikiria mataifa Bwana, wakaulizia hawa ni kina nani? Hawa ni wamama wa imani, hawa ni wanawake wa imani, hawa ni binti wa imani. Bwana, pokea sifa, pokea utukufu. Mbingu hii ikafunguke, ni kwa sababu yetu leo. Jina lako litukuzwe na lipewe sifa. Ila yule ninayemkataa ni roho wa kunung'unika, roho wa kukanganyika, roho wa kutembea tembea, roho wa kuchambua chambua, roho wa kuzurura zurura. Ninamkamata sasa, ninamweka chini ya utiifu wa miguu yangu katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana, katika siku ya leo kupitia ujumbe huu, leta uamsho mpya, leta kufikiria kupya, leta mtazamo mpya, maana wewe ni Mungu. Tukuzwa kwa sababu unatosha, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba.
Bwana Yesu na asifiwe. Naomba tuketi. Naomba tuketi. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu wale hawanijui, naitwa Anna Khakasa, nikihudumu chini yenu. Nyinyi ndio wakubwa wangu, mimi ndio mdogo wenu. Na niko hapa tu na neno moja ambalo nataka tushiriki kwa upamoja. Ningependa kushukuru wiki ambayo tulipewa na taifa Siku ya leo limekuwa ni wiki la wamama, na ningependa kushukuru wamama wa Nangili, mmekuwa mmeniunga mkono kuanzia hiyo tarehe 2 hadi siku ya leo, bado mmeniunga mkono na mmesimama pamoja na mimi. Wacha Mungu wa amani akaweze kuwabariki. Awe mama, awe mzee, awe kijana, awe mtoto wa Sunday school, yeyote aliyetusikia tukiimba, yeyote aliyesikia tukipita akasikia sauti yetu, wacha Mungu wa amani akaweze kumbariki. Leo tunaenda kushiriki neno na tutajifunza jambo dogo. Tutaliona kwamba ni jambo dogo, lakini linaweza kutoa mtu mahali likamfikisha mahali. Ama kwa ile ghorofa ulijenga, labda ulikosa kitu kimoja, na unaweza pata hicho kifaa leo ili ukakamilishe. Bwana na asifiwe. Tunaenda kujifunza siku ya leo juu ya kukua kama Mkristo. Kukua kama Mkristo. Bwana asifiwe. Tutasoma kitabu chetu katika Petro wa kwanza, mlango ni wa 2, mstari ni wa 2. Aliye na Biblia atafungua pamoja na mimi ili tuweze kuangalia, isikuwe tu kwamba nimesoma, lakini pia wewe uangalie ni maneno gani yako mahala pale. Bwana asifiwe. Nimesema katika kitabu cha Petro wa kwanza, mtu yeyote mwenye amepata anaweza kusoma Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari ni wa 2. Kuna mtu amepata?
Petero wa kwanza 2:2, Biblia inasema hivi: kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogooshwa, ili kwa hayo mpate kufikia wokovu.
Bwana Yesu na asifiwe. Kama watoto wachanga, mtoto azaliwavyo na kulelewa, ndivyo sisi pia Wakristo huzaliwa. Mtoto mchanga akiwa amezaliwa huwa ananyonyeshwa kwa titi la mama yake kuanzia siku ya kwanza hadi atakapokuwa akiendelea hatua hadi hatua nyingine. Bwana na asifiwe. Kutoka kwa hayo maziwa tunafundishwa, hata kama ni ndama, yale maziwa ya kwanza ya mama wa ng'ombe, wa mbuzi, mama mzazi wa mtoto, yale maziwa ya kwanza unayompa mtoto yanaashiria uzima wake na afya yake. Bwana asifiwe. Kama Wakristo pia sisi tunazaliwa, maana hatuji tu kutoka angani, bali tunakuja kwa mwito ambao Yesu Kristo ametutwaa kutoka mahali tulikuwa na tukafikia mahali tuko. Bwana asifiwe. Jinsi kila kitu kina uhai, kinakuwa kuanzia mwanzo wa uhai wake hadi kufikia ukamilifu na hata kuzalisha. Bwana na asifiwe. Kitu kinapokuwa kichanga kinakuwa kuanzia uhai wa kwanza wake, kikomae na hadi kifanye nini? Kizalishe. Bwana na asifiwe. Mimea inamea, na ndipo upate kwamba umevuna mahindi, lazima uwe ulikuwa na mche, mbuyu inaitwa mche. Upande hilo hindi limee, likue hadi lizalishe mbegu. Na ndio hivyo hivyo pia sisi tunazaliwa, na huo mmea ndio ukue, una vifaa ambavyo unahitaji. Na pia wewe kama Mkristo, ndio uwe Mkristo mkamilifu, ndio ukue, ni lazima uwe na vifaa ambavyo utahitaji. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa kuwa sisi ni watoto ambao tumezaliwa ndani ya Kristo, tumezaliwa si kwa nyama na mwili, bali ni kwa Roho. Na kwa huyo Roho ndio tunalelewa, na kwa huyo Roho ndio tunakuwa, na pia ni kwa huyo Roho ndio tunazalisha. Bwana Yesu na asifiwe. Tutajifunza tujue ni kwa nini. Maana ya kuwa katika Ukristo ni kwamba inafaa ukue. Wakati unakuwa uangalie ni upande gani uko. Kama Mkristo unahitaji mazingira yaliyo mema Wewe ukue. Na kwa sababu sisi tumezaliwa pamoja na wewe katika Kristo huyu Yesu, inafaa pia tuangalie ni nini tunahitaji ili ukuaji wetu uwe, ili tuweze kukomaa katika Ukristo wetu. Na je, yule mtu ambaye amekomaa katika Ukristo anafanana nani na anafanya nini? Bwana na asifiwe. Tutaangalia tu vipengele vidogo ili tuweze kujua ni nini tutahitaji ili tuweze kufanya nini, kukua. Lazima ukue katika neema na ufahamu. Ukishakuwa katika neema na ufahamu wa Bwana Yesu ambaye ni Mwokozi wetu. Tutasoma katika kitabu cha Petero huyo 3:18 ili tuweze kujua ufahamu huu tutaupata namna gani. Petero wa kwanza 3:18. Yeyote ambaye ameipata? Nobody. Nitasoma. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu, mwili wake ukauawa uhai mwili wake. Macho inanisumbua.
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa.
Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu alikufa ni kwa sababu ya sisi, ili tuweze kuzaliwa ndani mwake, tukue wana wake na warithi wake.
Amen.
Na ndio sababu nimesema hatukuzaliwa kwa mwili wala nyama, tulizaliwa katika Roho ambaye ni kweli, na kwa huyo Roho ndiye tutakayekula kwake, tutanyonyeshwa kwake tukiwa wachanga, tutakula kwake na tutasalisha kwake. Bwana na asifiwe. Tuangalie neema ina maana gani? Neema ni ile upendo na moyo safi ambayo Mungu huonyesha katika ukamilifu kwa kujitolea kupea watu huruma ile hawakustahili na baraka zile hazikuwa zao. Bwana Yesu na asifiwe. Neema inakuja tu kwako wewe, unapokea kile kipawa ambacho wewe haukustahili, unapokea baraka zile wewe haukustahili wakati ule ulikuwa ungali katika dhambi. Na kwa sababu Yesu amekuja akakufa, yeye asiyekuwa wa dhambi amekufa ni kwa sababu ya kubeba dhambi zetu. Sasa sisi tumepata ile neema ambayo Mungu ametupea sasa, ili tuweze kupokea huruma zake na kustahili baraka ambazo sisi hatukuweza kustahili. Bwana Yesu na asifiwe. Kama wewe mama, kama wewe baba, kama wewe mtoto, kama wewe kijana, zile rehema ambazo Mungu wetu ametupa ni za kipekee. Si mwanadamu anaweza kukupea, si ndugu yako wala si mzazi wako. Utakaa ukijifikiria, ukiangalia ni dhambi za aina gani umetenda, ni wakati gani umepita njia gani mbovu ambayo mwanadamu mwenzako hakukuona, lakini Mungu ameweza kukuona katika hizo njia ambazo umetembea kisirisiri, umetenda dhambi za kisirisiri. Na tazama, kwa sababu huyu Mungu aliweza kukupenda, akatuma mwana wake wa pekee, yule aliyezaliwa kwa Roho wala sio kwa damu, akakuja akiwa msafi, lakini akafa ili atubebee uji wetu, akabebe dhambi zetu, ili mimi na wewe tuweze kukombolewa, tukatolewe katika lile tope tulilokuwa tumetupwa ndani na shetani katika matendo yetu maovu, akatuleta kwenye mwanga ambao mwanga ni wa milele utakao kutuongoza sasa tunapozaliwa hadi siku ile Yesu anakuja kutunyakua. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa hiyo neema sisi tumeipokea wakati tunamkiri huyu Yesu Kristo kuwa Mwokozi wetu, tunapokea hiyo neema, na hiyo neema inabeba dhambi zetu, inatubebea mzigo.
Uliokuwa mzito, inatubebea laana zile zilikuwa za mababu na inatuondolea hizi zote. Hata shetani akivitinika vipi hawezi kutupata tena. Bwana Yesu na asifiwe. Tutaangalia katika kitabu cha Warumi, kinasema kwamba tulitenganishwa na Mungu, bali Kristo Yesu akaja kubeba laana hiyo. Aliteswa kwa ajili ya dhambi zetu, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki. Aliweza kuteswa na akatundikwa msalabani kinyume na sisi. Alibeba mapigo yetu, akabeba ile ghadhabu tungepokea, yeye alipokea kwa badala yetu. Bwana Yesu na asifiwe. Maana ya kukua katika kiroho ni nini? Tuangalie maana ya kukua katika kiroho ni nini? Ni kujua mengi kumuhusu Yesu na kukua zaidi na zaidi kama yeye kitabia. Baadaye ushiriki kila uaminio na wengine. Bwana Yesu na asifiwe. Inatakikana tukue kwa ukamilifu, tufanane na Yesu tunapotembea. Wakikuangalia wewe mama, wakikuangalia wewe mzee, wakiangalia wewe kijana na wewe mtoto wa Sunday school, wakufananishe na yule Yesu aliyezaliwa ni kwa sababu yetu. Bwana Yesu na asifiwe. Tunajiuliza maswali, na huyu Yesu anafanana aje? Yeye alizaliwa bila dhambi, amelelewa bila dhambi, amekufa akarudi kwa Baba bila dhambi. Bwana Yesu na asifiwe. Na akakuja kutubebea hizi dhambi zetu ili nasi tuweze kufanana pamoja na yeye. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo unapokuwa Mkristo, shukuru Mungu maana amekutoa mahali ambapo haukustahili kutoka, bali kwa neema yake na upendo wake ameweza kukutoa pale na amekuweka kuwa mrithi wake. Amekuondolea dhambi zako, amekupigania vita ambavyo haungeweza. Alibeba laana yako ili wewe ufanyike hai. Bwana asifiwe. Je, Mkristo atakuwa aje? Tuangalie njia ambazo Mkristo atakuwa. Inatakikana Mkristo huyu awe ni kama vile mmea unavyohitaji maji, mchanga, mvua, ni hewa na pia madini. Hivyo hivyo Mkristo anahitaji vifaa vya kumlea ili akue. Tutaangalia hivyo vifaa ni vifaa vya aina gani. Kifaa cha kwanza cha Mkristo kupata ni kusoma na kutii neno la Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Ukisoma na kutii neno la Mungu, utakuwa umeanza safari ya kukua. Utakuwa umeokoka sasa, umeanza kuwa na hamu ya kumjua huyu Mungu ni nani. Na ndio umjue yeye ni nani, ni lazima umsome katika neno lake. Utakapomsoma katika neno lake, ndio utamfahamu zaidi na ndio utatenda kulingana na vile anavyokuagiza. Bwana na asifiwe. Kuongezea kwa kusoma neno, inafaa Mkristo uombe, ukuwe muombezi wa kila mara. Maombi ni mawasiliano yako na Mungu. Unapoomba unamwambia Mungu ni nini unachohitaji, ni nini umelemewa, na ni nini huyu Mungu amekutendea kikubwa. Bwana asifiwe. Kama wewe unaye rafiki wako na unamdhamini na yeye anakudhamini, unapokutana na yeye una mambo mazuri mnaongea pamoja naye. Kuna rafiki yule ambaye unaweza mwambia yale ya ndani ya moyo wako, na kuna yule tu rafiki ambaye utamwambia maneno ya juu juu. Hao wote sio marafiki wanaofanana. Kuna tu rafiki mmoja ambaye unaweza kumwambia neno lililo ndani yako, na huyu rafiki ndiye atakuwekea labda ile siri yako. Nimesema labda, maana sio marafiki wote wanaweka hiyo siri, lakini kwa sababu unamdhamini na yeye anakudhamini, labda anaweza kukuwekea hiyo siri ya ndani. Lakini sasa hapa hivi nimesema uwe na mawasiliano na Mungu wako kupitia maombi. Mungu naye ndiye rafiki wa pekee ambaye atakusikia na ambaye atakutatulia mambo yako yaliyo katika siri, na hata siku moja ukatembea hautapata amemwambia jirani yako. Bwana Yesu na asifiwe. Huyu Mungu peke yake ndiye ataiweka siri yangu, ndiye ataiweka siri ya Charles, ndiye ataiweka siri ya Mama Helen. Sitaijua wala Charles hataijua. Ni Mungu peke yake atanipigania na atanitetea katika kila hali. Hapo ni kuomba. Nimeongezea kwa ile kusoma neno la Mungu. Kuongezea kwa hiyo, hatua ya tatu ni kwamba utakapokuwa umesoma na hilo neno kukaa ndani Umejazwa Roho Mtakatifu, utatoka kwa sababu hiyo chemichemi itakuwa imeanza kububujika ndani mwako. Unasikia ule utamu ambao Yesu amekutendea. Utatoka ili utafute jirani yako naye ambaye anahangaika hangaika akikosa amani, utaenda umwambie. Shiriki ule upendo ambao Yesu Kristo amekupa kupitia neno lake na mwenzako yule ambaye unaona pia anahitaji kupokea upendo ule. Hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya nne ni kwamba tutatubu dhambi zetu, maana utakuwa mkamilifu bila kutubu dhambi. Kila siku unapoamka, unapolala, unasikia, unaona, unakanyaga mahali ambapo hapastahili, na hata mikono yetu inagusa mahali najisi. Kwa hivyo inabidi tubaki tukitubu na tukijisafisha dhambi zetu mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Tumetubu hivyo, tumeomba na tumesoma neno la Mungu. Kitu cha mwisho ambacho kitakusaidia wewe kukua ni kukusanyika na wenzetu. Tusikose kukusanyika na wale Wakristo wenzetu. Usitoke tu hapa wewe umetoka kanisani, wewe ndio huyo uko kwa kilabu huko, uko kwa baa huko, umepata wamama wamekaa kijijini wakuenda kanisani, uko huko kwa vitina. Bwana Yesu na asifiwe. Jaribu sana uhusiano wetu ama kukaa kwetu, tuweze kukaa watu ambao tumeamini neno la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Tutatambua vipi? Utatambua tu, maana hii nimesoma mambo mengi na vitakusumbua kuvijua, lakini unapofanya hivi mkono wako utakukumbusha mambo mengi. Kila mmoja ana vidole vitano. Ili ukumbuke haya maneno matano, utakuwa ukiangalia mkono wako, aidha wa kulia ama wa kushoto. Kila mkono una vidole vitano, na hivi vidole vyote vinafanya nini? Vinafanana. Huku kuna kidole cha gumba, huku kuna kidole cha gumba, na hivi vidole vyote tunaviita jina moja. Hii ndio gumba. Hiki kidole ni kina uzito. Ukiangalia mkono wako, hiki kidole ndio kina uzito. So hiki kidole tutakisema ndio neno la Mungu. Wacha tuite hii ni neno la Mungu. Sasa unaposoma neno la Mungu kwa wingi zaidi, unaposoma neno la Mungu kwa wingi zaidi, unaendelea kukua katika Ukristo zaidi. Alafu kidole hiki cha shahada utakumbuka maombi. Unapoangalia kumba, kumbuka kusoma neno la Mungu. Unapoangalia shahada, kumbuka kuomba. Unapoangalia chapete, kumbuka kufanya nini? Kuwaambia wengine. Na tusiogope, maana Mungu ametupa ujasiri wa kunena na wengine ambao hawajamtambua. Bwana Yesu na asifiwe. Kidole cha kati ni kuambia wengine kuhusu Yesu Kristo. Kidole cha pete, kidole cha pete tutasema ni kutubu dhambi. Unapoangalia kidole cha pete, kumbuka kutubu dhambi zako. Ni wewe unajua ni wapi umekosea, ni wapi umepita mtu akakukwaza, utatubu, kwa sababu unapojikwaza Roho Mtakatifu anafanya nini? Anakuondokea. So kumbuka, ukiangalia cha pete, kumbuka kutubu. Haka kadole kadogo hakawezi kazi peke yake. Hata ukisema ubebe hata hii simu hakawezi, kanahitaji vidole vingine. So ukiangalia haka kadole kadogo, kumbuka kwamba ni kuingia kanisani. Bwana Yesu na asifiwe. Unapoangalia kadole kadogo, kumbuka Miriam ako Nangili P.E.F.A, hata mimi nahitajika pale, Pastor Geoffrey ako kule. Bwana asifiwe. Na tukikutana katika kundi moja tukiwa watu watano, tutafanya jambo lisonge mbele. Bwana Yesu na asifiwe. Utanihimiza mahali nimelemewa, nitakuhimiza mahali wewe umefanya nini? Umelemewa. Katika kufanya hivyo, tutakuwa tunafanya nini? Tunakuwa katika Ukristo. Si mnanielewa? Nimesema utakapokuwa umesahau, angalia mkono wako. Sitakuwa huko mahali utakuwa. Ukiangalia gumba, kumbuka neno la Mungu kulisoma kwa zaidi. Na hata mtoto akiwa mchanga analishwa kwa karibu karibu, ili mtoto huyo apate nini? Afya. Ndio afanye nini? Anone, awe na afya, amelishwa kisawasawa.
Alafu kidole cha shahada ni maombi. Kidole cha kati ambia wenzako kumuhusu Yesu Kristo. Kidole cha pete kumbuka kutubu makosa yako, maneno ambayo umesengenya wenzako, umepita mahali mtu amekusema ama amekuangalia na macho mbaya, tubu ili Mungu akuondolee. Kidole kidogo kinakukumbusha kila Jumatano mkutano wa wamama, kila Ijumaa ni mkutano wa sales, Jumapili ni hapa kanisani na Jumanne ni maombezi. Bwana Yesu na asifiwe. Tukumbuke kidole kidogo kukutana na wenzetu ili tuweze kutiana nguvu na moyo. Nikimalizia nitasema hivi. Vitu vyote vya uhai huhitaji vitu kadhaa kukua, na vikikosa kupata vinakufa. Kwa mfano, umepanda mahindi, imemea, haina mvua, haijapata jua, au kuiwekea mbolea, haina hewa, hiyo mahindi haiwezi kuwa. Obvious, haiwezi kuwa. Ng'ombe amezaa mtoto, umemnyima maziwa, hajanyonya, wewe pia umemnyima, hajakula nyasi, umemfunga tu pale. Huyo ndama atafika mahali atadhoofika, atakufa. Pia wewe Mkristo ambaye umezaliwa katika Kristo, ukikosa kupata chakula ambacho kimetengwa kwa sababu ya wewe kukua, utakufa. Bwana Yesu na asifiwe. So tujaribu sana kutafuta njia ili tuweze kuwa katika Kristo. Ninaamini kuwa utafuata hatua hizi ili uwe na ukaribu wake Yesu Kristo na Mungu